Miezi 8 iliyopita, Freeman Aikael Mbowe alikuwa ndani ya jela nchini Tanzania kwa makosa ya ugaidi ambayo ilikuwa kesi yake ikiendelea, lakini katika kipindi hicho cha zaidi ya miezi 8 mwendesha mashtaka wa serikali aliweza kufuta mashtaka yake. Leo hii mwezi wa 5 tarehe 11 katika jiji la Dar es Salaam, Mlimani City Park Hall, Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amehutubia Baraza Kuu la Chadema na kuzungumza maneno ambayo yamewagusa Watanzania wengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania kuhusiana na uhuru, haki, amani na maendeleo ya Mtanzania. Freeman Aikael Mbowe wakati akizungumza ni mmoja kati ya viongozi ya wanasiasa wa Tanzania ambaye anachagua maneno ya hekima na busara, ambaye anaitakia taifa yetu la Tanzania mustakabali ambao utaipeleka Tanzania katika maendeleo ya Mtanzania kupitia demokrasia pamoja na haki, uhuru na maendeleo ya Mtanzania. Freeman Aikael Mbowe mara nyingi sana anapoongea maneno yake yanafanana na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao tunawakumbuka kwa kutumia busara na hekima katika kufanya maamuzi dhidi ya mustakabali wa nchi yetu. Freeman Aikael Mbowe anaendelea kuzungumza maneno haya wakati akihutubia Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Freeman Aikael Mbowe anaendelea kuongea.
Sisi kama vyama vikuu hatuwezi kuliona taifa likiendelea kuteketea. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tutakutana wiki inayokuja. Nitaongoza delegation ya chama chetu yenye wajumbe ambao hawatazidi 10. Rais naye na chama chake na serikali yake watakuwa na delegation. Tutakwenda kuzungumza ni nini kinachofanya tunashindwa kuelewana katika kulipeleka taifa letu mbele. Sasa haya ni mambo ya msingi, nimesema niwaambie wazi na sio uongo. Wiki ijayo tutaanza vikao vya Chadema, sio vya Mbowe na Samia Suluhu, vya delegation ya Chadema na delegation ya CCM na serikali yake. Tuulizane mambo ya msingi, tukitambua kwamba sisi tukiweza kujenga maelewano ya msingi, wenzetu nao watajiunga na sisi tuendeleze mahusiano ya msingi. Hili ni muhimu. Kwa hiyo nimesema hili nilizungumze, lakini watu wetu wamekuwa tu wana hofu kwa sababu ya kutokuaminiana. Hata ukienda kwenye mataifa ambayo yamepigana vita kwa miaka mingi, yamefanyiana ubaguzi kama Afrika ya Kusini. Wakati Mandela yuko jela, alikuwa anaendelea kufanya mazungumzo na watawala makaburu wa Afrika Kusini wakati wa kina de Klerk, tena akifanya mazungumzo na PW Botha kabla hata hajaanza kuwa de Klerk, baadaye akafanya mazungumzo na de Klerk. Haina maana kwamba South Africa ilikuwa na vyama viwili peke yake, lakini baadaye wengine walizungizwa katika mazungumzo, wakalipata taifa bora lililoweza kupiga vita ubaguzi wa rangi uliokuwa umelitesa taifa lao kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanachadema, ili tuweze kuponya matatizo ya taifa hili, hatuwezi kuyaponya peke yetu. Tutayaponya kwa kuangalia NCCR, kwa kuangalia ACT, kwa kuangalia CUF, kwa kuwatangulia Chaumma, kwa kuangalia CCM, kwa kuangalia wasiokuwa na vyama. Tulete taifa letu katika umoja, tutakuwa Chadema tumefanya kazi ya kulijenga taifa letu.
Kwa kumalizia, Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania limetupilia mbali rufaa za waliokuwa wanachama wake 19 na kubariki maamuzi ya kuwafukuza wanachama yaliyofanywa na kamati kuu ya chama hicho mwaka 2020.
Nitatoa taarifa ya uamuzi Wa Baraza Kuu la chama lililoketi kuanzia jana tarehe 11 mpaka leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 kuhusu ajenda ya rufaa za waliowahi kuwa wanachama wetu 19 waliokuwa wabunge wa viti maalum. Baada ya kamati kuu kuwafukuza, wamekata rufaa. Baraza Kuu limesikiliza rufaa zao, wamepata fursa ya kuingia kwenye Baraza Kuu, na baada ya wao kukiri kwamba rufaa zilizoletwa Baraza Kuu ndio zile za kwao walizowasilisha ofisi ya katibu mkuu, basi Baraza Kuu likaamua kuendelea na uamuzi. Na uamuzi wa Baraza Kuu umefanyika kwa kura, na uamuzi huo umeshuhudiwa na msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Bwana Sisti Nyahoza, alikuwepo tangu mwanzo wa ajenda hiyo mpaka mwisho. Matokeo yakawa kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura walikuwa 423. Wajumbe waliosema hawaungi mkono upande wowote, yani kuabstain, walikuwa watano, ambao ni sawa na asilimia 1.2. Kura za hapana ambazo zilipinga uamuzi wa kamati kuu zilikuwa 5, ambazo ni sawa na asilimia 1.2. Na wajumbe waliokubaliana na uamuzi wa kamati kuu kwamba ilifanya uamuzi sahihi wa kuwavua wanachama walikuwa 413, sawa na asilimia 97.6. Kwa hiyo uamuzi ni kwamba Baraza Kuu limekubaliana na uamuzi wa kamati kuu ya chama na limeendeleza uamuzi ule wa kuwavua wanachama wa Chadema. Hatua itakayofuata, katibu mkuu ataandika barua rasmi kwa msajili, kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumjulisha uamuzi huu wa Baraza Kuu. Kwa hiyo swala hili sasa litakuwa mikononi mwa spika, naamini baada ya kesho, kwa sababu hatuwezi kupeleka barua usiku huu. Baada ya hapo tutakuwa limetoka mikononi mwa chama, kwa sababu hawana tena nafasi ya kukata rufaa. Mamlaka ya rufaa yao ilikuwa mwisho ni Baraza Kuu. Kwa hiyo hawana ngazi nyingine ya kwenda. Kwa hiyo kwa upande wa chama tumemalizana nalo kwa utaratibu huo.
Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV ikikuleteni taarifa hizi moja kwa moja kutoka katika studio zake za Columbia, South Carolina na kule Washington DC. Asanteni sana kwa kutufuatilia, msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu.